Wako hapo kwa ajili ya kushuhudia mageti yafunguliwe ili wapate nafasi ya kuingia ndani, kama vile ambavyo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alizungumza na kusema kwamba mpaka kufikia muda wa saa 2 asubuhi mageti yatakuwa tayari yamefunguliwa. Tazama mavuvuzela yakiendelea kupulizwa, wanasimba wamejaa, wako hapo, wako katika foleni wakisubiri mageti yafunguliwe. Wapo wale ambao wanahisi ni kama muda hausogei ili mageti haya yafunguliwe wapate nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Ngoja nizungumze hapa na mama, tusikie nini ambacho anakizungumza. Kwema, naona kama muda hauendi hivi,
Kwema dada, habari? Tena wanatuchelewesha kweli, kwa sababu tuna furaha ya hatari.
yaani mpaka jioni. Sasa hivi unajua saa 2,
Walituambia saa 2, saa 2 ndio haijafunguliwa na sisi tuna hamu ya kuingia.
sasa hivi uingie ndani,
Tuingie yani huko huko leo afe kipa afe beki, tukakeshe huko huko.
nataka hata mkeshe mpaka kesho safi,
Vyovyote vile sisi tuko tayari.
yaani sio shida zako.
Hata sio shari. Yaani amani tu.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika hapa saa 12 asubuhi. Nimetokea Mbagala.
Umekuja mwenyewe.
Nimekuja kuingia.
Unaipenda sana Simba, unaipenda sana Simba.
Yaani Simba ninaipenda mpaka unaniona nimeng'oka jino kwa ajili ya Simba.
Hebu nirudishe,
Hili umeliona shoga yangu?
ilikuwaje?
Siku Miquissone alitufunga goli huku. Lile goli likasababishwa mimi kuzimia, nikang'oka jino. Kwa hiyo Simba mimi naipenda ndani ya damu. Tena iko kwenye damu haswa.
Yaani ile mechi ya ligi ya mabingwa ile dhidi,
Miquissone akatufunga chwa. Basi lile goli ndugu yangu nimekaa hospitali siku 3. Naumwa. Sasa niliposikia Miquissone karudi shoga yangu sio kweli. We!
yaani ukang'oka jino
Nimeng'oka jino nikaeka la bandia.
na wala haujali hata yang'oke yote
Yaani hata king'oka yote niko tayari. Roho yangu baridi barafu.
kwa ajili tu ya Luis Jose Miquissone.
Shoga, yaani nampenda Simba, naipenda Miquissone mpaka naumwa. We!
Hivi ukikutana naye utamwambia nini?
Nitamwambia Miquissone nakupenda kupitia mpira wako. Tena ikiwezekana niunganishe naye nimuone hivi hivi, yani roho yangu iwe. Ehe, shoga naupenda, Simba naipenda dada. Simba naipenda dada, naumwa.
Yaani ulikuwa unaona Simba Day haifiki.
Lo, dada siku Simba akifungwa mimi hapaliki. Kwa maana mume wangu Yanga. Mimi mwenyewe Simba. Shoga naumia. We niache tu shoga.
Leo umesikia, lakini burudani za wasanii
Yaani kama zote kuna King Kiba huku leo, kuna Tundamani leo, kuna kila aina wasanii, lakini mi shida yangu Simba Day kwa sababu ndio siku ambayo ya sikukuu na ndio siku ya furaha ya wana Simba. Kwa hiyo leo niko tayari kwa lolote lile.
na Power Dynamos wanaweza leo akafungwa ngapi
Hatufungwi. Hatufungwi Simba kwa kikosi hiki. Simba hatufungwi mama.
mpaka fainali ndugu yangu.
Leo mwambie leo mengi bila.
Yaani makombe yote kwanza tunabeba. Na hii leo tunapokuwa tunawatandika magoli hawana idadi. Watajua hawajui.
Alafu semaje, hebu mpe neno moja, semaje Ahmed?
Yaani lile semaji we Ahmed Ally yule anaitwa mtu na nusu. Lile semaji mtu na nusu. Hakuna semaji kama lile tena. Watahangaika tu. Watapita atakakopita. Ahmed Ally we acha we mama.
Hebu mimi sijaamini, rudia tena nione ili jino, ili watazamaji waone namna ambavyo uling'oka jino kwa sababu ya goli la Jose.
Niling'oka jino kwa sababu ya Miquissone alitufunga goli.
Nirudishe, inatosha.
Ili hapa.
Asante sana.
Na niko tayari.
Umekuja mwenyewe.
Nimekuja mwenyewe.
Yaani ang'oke yote
Acha yote yaishe. Nakwambia mume wangu nimemwacha kitandani kalala. Nikamwambia baba mtu niache kwenye ubora wangu. Hii timu mimi naipenda, mimi naipenda. Simba mimi nakufa. Dada mimi nakufa na Simba, hata nisipokula milo yangu hapa.
kwa tu.
Kabisa.
Mbona unacheka?
Nimefurahi sana.
Furahi nini?
Nimefurahi, dada yangu ananichekesha sana. Upande wa mimi Saido, sina mwingine.
Wewe Saido, na wewe pia uko radhi ung'oke jino.
Mimi Saido. Mimi Antiba yeye ndo niliyomkubali. Sina mwingine, ndo ninayemfuata kwa leo.
Bado mwana michezo yako mengi ya kufurahisha, lakini hili ni la ajabu kidogo. Dada hapa alivunjika jino kwa sababu ya kushangilia goli la Luis Jose Miquissone dhidi ya Al Ahly, na amenionyesha ili jino la hapa hana kwa sababu ya lile goli kwa ajili ya kushangilia, na anasema kwamba Yote sio shida zake, na amenionyesha bana. Kwanza hujaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Asma aka Mama Nasri Mbagara, mkewe Komba.
Kubali. Yaani wewe mwanamke wa shoka.
Kabisa. Mimi mwanamke na nusu kama Ahmed Ally.
Bana, dada aling'oka jino na amesema kwamba anatamani sana kukutana na Luis Jose Miquissone kwa sababu amerejea na leo kiu yake kubwa ni kumuona Luis Jose Miquissone. Mfahamishe na mwenzako kwamba Mpenja TV tayari tuko hapa kwa ajili ya kuletea mfululizo wa Simba Day.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!